Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza, Mtume Paulo anawaonya Wakorinto ambao walianzisha tabia za kiubaguzi katika karamu ya Bwana. Kipindi hicho, tofauti na siku hizi, walikuwa wakienda na mikate yao pamoja na divai, na ilikuwa saa jioni baada ya agape, watu walikuwa wakijitenga, wakikaa na mikate yao na divai wakinywa kama damu ya Kristo na mwili wa Kristo. Sasa wale waliokuwa maskini walikuwa na mikate dhaifu, wale walikuwa matajiri walikuwa na divai zao safi na mikate yao. Kwa hiyo hii ikawa sababu ya utengano. Paulo anawakumbusha, anawaambia jamani, kikombe kile cha baraka tukibarikicho si ushirika wa damu ya Kristo, sio kikombe cha pamoja. Kwa nini mnatengana? Kwa nini hii inakuwa sababu ya kuwatenga? Na wengine walikuwa wakinywa hata divai ambayo ndio damu ya Kristo, mnakulewa na kuanza kufanya vitu vibaya. Paulo anawakumbusha leo, anawaambia kwamba wawe na heshima juu ya haya matakatifu, wajue kabisa kikombe hiki ni damu ya Yesu, mwili huu ni mwili wa Yesu. Kwa hiyo wasiuchezee, badala yake wafanye kwa upendo, na kikombe hiki kiwe sababu ya ushirika, sio sababu ya utengano. Wapendane, waweze kuishi kwa upendo, kwa sababu Yesu alipotoa mkate alisema twaeni mle nyote. Hakubagua mtu yote, hakusema huu mle maskini wale huu na matajiri wale huu. Kwa hiyo Paulo katika somo la kwanza anatoa maonyo makali kwa Wakorinto kwamba kikombe hiki kisiwe sababu ya utengano, badala yake kiwe sababu ya heshima na baraka na kuaminiana na kupendana na ushirika, wapendane, wawe pamoja, sije kikawa ni sababu ya kuwafanya wawe mbalimbali, kwa sababu wao ni viungo katika mwili wa Kristo. Ndugu zangu, na sisi Paulo anatufundisha tuepuke tabia zozote za kiubaguzi. Tujue kama Yesu alivyosema, twaeni mle nyote, twaeni mnywe nyote, alituonyesha kwamba yeye ni kwa ajili ya watu wote. Sisi tukamtenga mtu yote kanisani, sisi tukamtenga mtu yote katika kanisa, badala yake tupendane, tusiwaheshimu tu matajiri na kuweka maskini pembeni. Hapana, tupendane tuweze kuishi vizuri, sisi tujulikane kwa upendo. Na ushaambiwa ukipendana kila mtu atajua kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na katika somo la Injili Yesu anatukumbusha kwamba sio kwamba sisi ndio tunaomstahilisha Yesu kuingia kwetu, lakini Yesu ndiye anayetustahilisha. Tunapojiruhusu kukutana na Bwana, Bwana ndiye aingiaye ndani yetu na kutufanya na kufanya mioyo yetu iwe mipya zaidi. Katika somo la Injili tunamsikia huyo akida ameruhusu kukutana na Bwana na kujiona kwamba yeye hastahili, lakini wazee wa Kiyahudi waliotumwa wanasema anastahili kufanyiwa haya. Hawa wazee walisema huyu anastahili kwa sababu ametusaidia mambo mengi, watu wanamstahilisha mbele ya Yesu, lakini yeye mwenyewe akida anajiona kwamba hastahili. Hii ni roho nzuri sana, na sisi tujione kwamba hatustahili mbele ya Yesu. Yesu yeye mwenyewe ndiye anayetustahilisha. Yesu bila kusema kama huyu jemedari anastahili au la, anaondoka na kufuatana nao. Wakati jemedari alipotambua Yesu yupo njiani anakuja, anamtuma mtu mwingine, mmoja wa marafiki zake, anaenda kumwambia kwamba Bwana, sistahili uje kwangu, mimi sina mastahili yote, wewe nena tu, amuru tu, maneno yako yana nguvu. Na kweli maneno ya Mungu yana nguvu, maneno ya Yesu yana nguvu. Nakumbuka hata Petro wakati anataka kuingia kwenye maji ili atembee, alimwambia Yesu, sema neno ili mimi niweze kuja kufuata. Hata wakati wa ubatizo wa Yesu au Yesu alipokuwa amepanda mlimani kung'aa uso sura, Baba alituambia huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kumbuka tena Yohane, Injili ya Yohane sura ya 2, Mama Bikira Maria alivyowaambia wale watu watumishi kwamba chochote atakachowaambia mfanye. Kwa kweli maneno ya Yesu yana nguvu, yana nguvu. Huyu akida anatambua maneno ya Yesu yana nguvu. Kumbuke maneno ya Mungu yaliumba. Mungu alikuwa anasema na vikawepo. Kwa Kwa hiyo huyu akida anahakikisha kwamba anatuhakikishia kwamba maneno ya Yesu yana nguvu, kwa hiyo hatupaswi kuwa na wasiwasi nayo. Akida huyu anaonyesha imani kubwa sana kwamba maneno ya Yesu yana nguvu. Anatufundisha na sisi kwamba tusije tukadanganywa na sifa za watu. Watu wanasema sisi ni wazuri, kumbe hatuko hivyo. Lakini pia tuyaamini maneno ya Mungu kwamba Yesu anapoongea na sisi ni kweli, tunamwamini, ana uwezo wa kufanya makubwa katika maisha yetu. Tumpokee, na pale mahali ambapo tumekosea, basi tuombe huruma yake atusaidie. Tujue hatuwezi kujistahilisha wenyewe, ni Mungu tu, ni Yesu.